Mbona wewe bado una mimi wewe?
Nasema ninaitwa Digidigi. Mimi nimetoka hapa Hola, ni team doctor. Ile kitu tu mimi ninataka kusema kidogo ni kwamba watu wa Makere, ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8, tujaribu tuamke mapema sana ili twende tuweke hizi kura zetu kwa kapu ya nani? Ya Dr. Nuh. Sawa sawa. Asanteni.
Salamu alaikum. Mimi naongea kama local leader ya Bura. Mimi ni ex mwanajeshi. Kwa hivyo namuomba nyinyi yote pigie kura mtu naitwa Dr. Nuh. Asanteni sana.
Ubarikiwe mwanajeshi.
Halo, halo, Makere mwanayo Mwarana Amlombolo. Mimi kwa majina naitwa Shedrack Hiribae, wengine ananiita Hiribae Kesha kama mmesikia, na mimi ni chairman wa kampeni ya Dr. Nuh Nassir, na vile vile ile manifesto, ile miradi yenu yote tulikuwa tunazunguka, mnasema mnataka mfanyiwe hiki, mfanyiwe hiki, tumeinakili na hii timu iko hapa ndio itashughulika na manifesto ya daktari. Kwa hiyo kitu nitawaambia, serikali hii ni ya kutenda, ni ya kusema na kutenda, sawa? Kwa sababu tutaleta serikali kwa wananchi. Zile serikali mbili zimepita, kuna mambo aliwaficha. Kuna vitu kama village administrator, kuna village council, nyinyi hamjui, sio? Nyinyi mnategemea nani? Ward administrator. Ward administrator wenu ni nani? Mumanya Hamumuji. Sasa serikali hii ikichukua, kutakuwa na kila kijiji kutakuwa na chief ama village administrator, kutakuwa na village council ya watu watano. Hao ndio wataunganisha ninyi na governor. Mambo ya kusema hamjui ward administrator itakuwa imeisha. Asanteni sana.
Hao ni machifu, lakini ile lugha ya Kimayai wanasema ni village administrator. Village Makere iko ndani, Roka iko ndani, Kumbi iko ndani, Laini iko ndani. Jameni, si nafasi za kazi zinaweza kutokea sasa tena, si uzushi, ni katiba ya Kenya, ni katiba ya Kenya.
Milalu mwana yea. Mimi kwa majina naitwa Engineer Saidi Balozi. Nafikiri katika nyote hapa kuna wengine baadhi yenu ambao wananifahamu kwa uzuri. Na madhumuni na shabaha ya sisi kuja hapa leo, kwanza kabisa ni kumpa salamu. Salamu zangu zatoka kule Ndura. Ndura mahali pa Daktari Gadaya ametoka, kwamba sasa hivi tunavyosema Ndura tumeamua ya kwamba safari hii kijana wetu Gadaye aende nyumbani asubuhi sana, wakati jogoo limewika, basi yeye atayarishe vitu vyake aende wapi? Kisha tunaomba ya kwamba hapa Makere hapa mtupatie komiti ya vijana, ya kina mama na ya wazee kidogo, ili waende kule Ikulu kule, sijui kule Twendayate, sijui wapi huko, wakamsaidie kubeba vitu vyake mpaka pale Andampia. Kwa pamoja, wangapi ambao wako tayari kusindikisha Gadaye kwenda nyumbani? Mimi leo si siku yangu ya kuongea sana, isipokuwa nina ujumbe mmoja tu nataka niwapatie nyinyi wa Malalulu, ili mjue ya kwamba kwa nini sisi Gadaye aende nyumbani, ama sio?
Uko tayari kusikiza? Wajua kuna fahamu ya lugha mbili hapa, kuna Kiswahili na Kipokomo. Mmechagua lugha gani nyinyi? Na Kipokomo. Sasa hadekae vilikuwa vingia njaya mwimanya njaya kudekwe wasu haihana hawino mwimanya hawino. Sasa wale kaya vambaye njaino haino ya jasu vamua kwambe njaino kwino yasu ni kwenda ukaione serikali waambie kwamba kuna wasu hanja yani. Sasa siku moja walevua kaa baraza jivilo wake kwa wayu benadani waenda mpango wabadilishana mawazo, kila mtu kule nyumbani kakweacha kisaga, maana njaa ingia mde nyumbani pake ingia mde masongani. Sasa wakawa amua kwamba ni heri wahume wana wawili wawahume kubi kunde bia serikali bia wazungu, wakawambia kwamba njaa ya wani adawanyo kuno. Sasa wakikaa kihako wawatona wana wawili wawambia kwamba anyu ni myombo kuba musoma na anyu hamuni ni kwamba mwakaro. Kwa hivyo hafedani munke bano mpaka mwadate wazungu kude mkawambie kwamba njaa ya haro ya wayani. Sasa wachana wana wawili ambao waona kwamba wanu waelewa iwa kwamba safarini ndela safarini hatua na hawangeweza kwamba hao wabihe bila kute kisaga. Vya mwalimu mmoja kamba ameniacha ntenge mbili tu kule nyumbani. Msimanye ntenge mbili. Tengeleza Pemba, ntengeleza Mpunga, lakini ntenge mbili. Ntenge mbili. Sasa si hawe ntenge mbili site wapegwe wane wawili wambie kombe moja. One muvia mufike bade fulani tani moja. E moja ino kono mngie mde mjini. Kono mfika mde mjini, dwa nino moja alafu magura murauke mwende be wazungu. Mkawambia kwamba ekuno twenja ya hali watu. Sasa wane wawili wakuka maguyu bana moja kwa moja mpaka wafika kudebe wazungu. Wakifikia be wazungu hawakwenda nguzi kudebe wazungu, wakaone bema ofisi. Maana wenda waona mataa mde mjini. Waona miji wakawaka, waona wake weupe. Wamweza kunwa kombaso sahagala chena kule kwewa. Sasa wanajao ekuno mbokomu yeni anjaya wayagani wakina kuti waone wake waupe, waona majumba malela, waona pilipili be majumba. Ikiwa kwamba kuna badani hao hawajayaona mambo kama yale. Sasa jamaa wade wakaya kude wasahau kabisa kuno kwao. Watu wa wareba na adha vijiza. Njaya wa hayani. Mwaka wa dura, mwaka wa pili, mwaka wa hahu, mwaka wa nne, mwaka wa tano. Hawakufa wao. Hawakufa wao. Sasa bana ibidi ya kwamba wanajawade masukani yako matauni yako wahaya wake wenye wada vibarua vya kwako hawakuwashughulikia tena mkomo. Sasa muamanye wana wawili wano. Muamanye miaka mitano ya dura kumuvika Hussein Dhadho ambaye kwamba alikuwa ni miongoni mwa mboko mwade ambao kwamba wauma wende kudwa haentengeleze Pemba. Basi haentengeleze Pemba mwezi na njaya miaka mitano ya dura hakuona maendeleo. E mwanao mmoja wawili ni Godana. Naye pia katiendengea Pemba moja. Ndani ya miaka mitano mumuona pano. Kamwendengeka pano. Chakudekwe hundura ni asu cha kilasi kimoja kaja kugegemea. Wala kutendurani kaja kima hatua moja ya barabara. Eto ayo mamu kachena ntengelea Pemba ende kudo wazunguni jamani. Mamu kantengelea Pemba tena. Bado marebani anyu. Marebani chayeo. Mana kanamba kude marebani. Marebani kegani. Marebani kega. Sasa mwatari humuvike nyumbani. Mwatari. Sasa tarehe 9 Kone kukukawika tu afuka tu kila mmoja wewe bana awe kivuyu mpaka bade polling station. Kone kafika bade aye aodhofate tu kona hata kaji kumaki kaji kuandika aodhofate tu evano evanuhu vano ni vavi vano vya watu huwaweka sufate bade vituo huwaweka bade basi kono wafika vakuyagiza kwamba ni vano kone kuende shughuli ya kumaliza kaya uinde kura yako isokuigwa kuhakikisha kwamba Nuhu kakia kubi, Nuhu kakia kubi, kakia kubi. Kwa hivyo bana yunokodhana makura mwako kwamba mumgalisha nyumbani hapa moja. Nataka nione kura ya Mheshimiwa Nuhu tafadhali jamaa. Nataka kuona kura za Mheshimiwa Nuhu hapa. Watu wa Makere leo tunakuja na ujumbe mzito. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kura zote kwa nani? Kura zote kwa nani? Asanteni jamaa.
Simbeku. Unasale sindagare. Mimi sikupende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dahir Bile. Dahir Bile, chairman ya jamii ya Wardei Tana Delta Sub County. Na ndio leo siku ya kwanza kukanyaga Makere, lakini dalili ambayo inaonyesha kuwa juzi tumeona clip zingine, lakini leo ile ushuhuda itatokea, nafikiri kila mtu ataweka imani yake ya kwanza. Kwa hivyo ndugu zanguni, Tana River ukabila ndio umetuangamiza, ama sivyo? Safari hii tumeona kuwa tulete serikali ambayo italeta mabadiliko, na hiyo mabadiliko, wale kamati ambayo walitembea kwenu ndio imewahakikishia kuwa kutakuwa na mabadiliko. Mmekubali? Mmekubali kama ile kamati ambayo imeunganisha daktari na wa Makere.
Si msafara wa gavana mwasili.
Kwa hivyo mimi sina mengi, kwangu ni Minjila Didade, yoyote ambaye pengine atakatikiwa tikiti huku
Ni mwendesha ratiba, ningependa kukata gavana mwasili rasmi.
nawakaribisha.
EIC Dr. Gitanda
Maji ya moto amekuwa baridi, la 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 la. Dokta yuwajitahidi, la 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 la.
inakwambia ukurasa mpya.
Tukimwangusha mateso atazidi, la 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 la. Tukipitisha tatufariji, la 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 la. Wacha kalale, dokta wetu atawale. Wacha kalale, wetu atawale. Tana River tumeamua, Dokta Nuhu wetu anafaa, tumechoka kutumiwa.
Asante sana. Inakwambia siku ya leo wanajamii wakazi wa Makere wanaandikisha ukurasa mpya na Daktari Nuh Nassir.
Najua za kuwakera.
Daktari, tunatoka Kipini na huyu. Unakumbuka ile alitia dua akiwa kwa nini? Anakuja kushuhudia tu maneno.
Akipita dokta, Tana River yote tang'ara. Kama ni kazi vijana sote tutapata. Na wape salamu wafisadi msipokee. Dokta Nuhu wetu hakuna kama yeye. Wapende wasipende, Nuhu anatosha. Tana
Makere hamjambo? Hamlobolo. Nafikiri tuanze na yale ambayo yametufanya leo sisi kama Milalulu kujumuika hapa. Tutaanza kwa, ikiwezekana, tuanze msururu wa kusaini mkataba baina ya Milalulu na daktari katika utendakazi. Hatutaki kwenda kienyeji Milalulu mabano, sababu haja kwenda kienyeji, haja kwenda kisheria. Kona mwenye kau halani au hale na stakbadi ye au hale na roka ye hamkumanya kona mwana mkeka halwani vya karatasi yani vya marriage register aigoje mno ndio mulume kakufototola na maseki mahari mali nyaro gani kuandikira sasa mno afedani uandikira nenguzi ndio maneno ingine baadaye, sawa. Kwa hivyo kwa ruksa yenu tungemuomba wakili Madam Zulfa utuongoze katika session hii ya kusaini mkataba baina ya Milalulu. Tushaomba, tulitanguliza Mungu mbele.
Nataka tuanze na wimbo wa taifa.
Sawa. Tumeshaisoma, tumeenda na wazee kabisa, tumeisoma na wazee pale. Haina issue. Haya, nafikiri tusimame ili tupate wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa. Kwa hivyo nawaomba wana Makere, Milalulu na wageni wetu tusimame kwa heshima. Kofia isipokuwa hizi za wanaziita za walahi ziendelee, lakini hizo zingine tutoe ili tuipatie heshima taifa letu.
Tuko tayari? E Mungu nguvu ye.
Haya, baada ya wimbo mtukufu wa kitaifa, ningemuomba wakili Madam Zulfa kwa heshima na taadhima utuongoze katika kazi yako, kwa sababu hatutaki kienyeji, tunataka mkataba Milalulu waelewe.
Asalamu alaikum. Naam, kwa jina naitwa Zulfa Robe. Mimi ni wakili. Niko hapa siku ya leo ili kushuhudia mkataba kati ya jamii ya Milalulu na Dr. Nuh. Mkataba huu unaweka wazi makubaliano ambayo yako kati ya jamii ya Milalulu na Dr. Nuh. Atakapochaguliwa, Dr. Nuh atawasaidia kivipi jamii ya Milalulu, na wale ambao Watatia sahihi mkataba huu ni viongozi wa jamii ya Milalulu ambao wanawakilisha jamii nzima, na huu ni mkataba ambao una nguvu wa kisheria, sio yale mambo wanasiasa wanasema tutafanya tutafanya kisha wanaenda. Kwa hivyo kwa sasa tutamkaribisha Dr. Nuh ili wakaribishe viongozi wa jamii waweze kutia sahihi mkataba.
Pita moja moja, majina ziko pita moja moja. Nini wewe ndio unaongoza kikao ya leo.
Wa kwanza kutia sahihi ni Dr. Nuh na Deputy Governor wake.
Kwamba kila saini awe kitu cha kufanya wewe ni hii, bwana dokta, tusikize kwanza, tusikize kwanza. Sisi kama jamii hapa hatujasikia
Naam, Dr. Nuh ametia sahihi. Sasa namkaribisha Bwana Awadhi Guyo Kofa na wenzake Zaid Kofa Baumulu na Zaid Mugawa Maru.
Haya, tutulie kidogo. Mnataka kusikia mkataba? Mnataka kusikia sio? Haya, tulieni kidogo.
Hakika kuandikisha historia. Basi tutulie wakati viongozi wote wakitoa message.
Chukua hii, endelee kiasi, ataendelea. Wasomeni hiyo ndio.
Haya, tumemaliza.
Hakika siku ya leo ameandikisha kurasa mpya.
Haya, tumemaliza. Tumemaliza, tutulie sasa. Watu wanaosimama wakae chini. Haya, tutulie, mzee kaeni chini. Milalulu, Milalulu ha Milalulu Munyamala. Haya, nyamazeni basi. Mimi nataka kuwashukuru. Nataka kuwashukuru kwanza kabisa wale viongozi ambao tumeanza msafara huu na wao. Na nakumbuka ya kwamba miezi kadhaa iliyopita, tafadhali tufungueni hapa tukae chini. Tukaeni chini.
Ardhi ni safi, tukaeni chini. Haya, tumetulia. Ndio niweze kumalizia ya kwamba kiini cha safari hiki kilianza mbali sana. Wananchi wa Tana River walikuwa na hamu kubwa sana baada ya kupatikana kwa serikali ya ugatuzi ya kwanza, lakini matumaini hiyo haikuweza kuzaliwa kikamilifu. Ikawa baada ya miaka 5 ya serikali ya kwanza ya ugatuzi wa kwanza iliongozwa na mheshimiwa mzee wetu Hussein Dado, Dado wa kwanza, wananchi wa Tana River kwa wingi wao wakasema ya kwamba hawakuridhishwa na jinsi ambavyo maendeleo iliendeshwa, wakiwemo wenyeji wa jamii hii ya Milalulu, na kwa wingi kabisa wakasema wanataka mabadiliko. Wakapiga kura, wakaamka usiku wa tarehe 8 asubuhi yake na mapema, wakaenda kituoni kupiga kura, wengine kabla ya kunywa chai, wengine walikaa kwa msururu wa mlolongo huo kupiga kura wakiwa hawajakula chakula cha mchana. Ikawa paka wengine wakapiga kura masaa za jioni. Matumaini ni kwamba waweze kubadilisha serikali ya ugatuzi wa kwanza uliokuwa uongozini, waweze kuipata serikali ambayo wana matumaini nayo sana. Mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao walitaka mabadiliko na nilikuwa nasimamia kiti cha ugavana. Nilikuja Makere hii nikapeana manifesto, nikapeana matumaini, lakini pengine kwa manifesto ama matumaini ama yale mambo mengine huangaliwa, pengine akanizidi Meja Godana. Wananchi wa Milalulu kwa matumaini makubwa na kwa zile idadi za kura tulizoona baada ya uchaguzi ni kwamba walimchagua Mheshimiwa Meja Godana Dado wa pili, akatoka Dado moja akaingia Dado mbili. Baada ya miaka miwili ama mwaka moja na nusu, matumaini hiyo ikaanza kudorora kwa wananchi wote na kisha hasa jamii ya Milalulu. Wakawa wao wenyewe wamejizatiti, wakajikakamua, wakatengeza uongozi ambao wakaona itawasaidia. Wakaja na sauti vijana na wale viongozi wao na wale wasomi wao. Tukakutana 2018 mwisho mwisho, tukaongea mambo ya hatima ya Tana River na tukasema hatuwezi kamwe kuendelea na matatizo ya janga la kikabila ya wananchi kuwachagua viongozi kwa sababu ya tabaka wanalotoka wanashare, ya kwamba viongozi wapigiwe kura kwa sababu ya maeneo wanayotoka. Na kwa kauli moja tukasema ya kwamba safari hii itakuwa ya kuuza ni manifesto na yale matumaini viongozi watawapatia wananchi. Tukawa na vikao kadhaa na viongozi wa jamii ya Milalulu, hasa wasomi. Tukaenda tukakaa na viongozi wa dini. Wengine watadhania pengine hapa ni watu walienda wakaonana kikona kona siku mbili tatu wakaja wakaandika maandiko. Tukakaa na viongozi wa dini kutoka sehemu hii ya Milalulu vikao zaidi ya vitatu, ingine ikahudhuriwa na viongozi wa kidini 108 kule Dafoma. Baadaye tukakongamana na viongozi wa vijana, ile rika inaitwa rika ya Uhuru Nyayo, rika ya Nyayo. Tukakongamana hapa zaidi ya vijana 200 ambao wote ni viongozi kutoka vijiji Vyote vya eneo ya Milalulu. Tukaanza kuandaa kuona iwapo tutaweza kuwa na muungano ya kwamba mimi kama Dr. Nuh niweze kuwa gavana, munipe naibu kutoka jamii ya Milalulu, ama mtupe gavana kutoka jamii ya Milalulu, mimi nije niwe deputy wake. Ukachelewa chelewa kidogo mpaka ukafika wakati wa kura, nikajitosa uwanjani kama gavana. Tukaja tukaomba muungano wa deputy governor. Yale mazungumzo yakawa marefu ya wazee na vijana na wasomi, tukaenda kwingine, na kwa sababu serikali bado lazima iweze kusonga, kadri viongozi na jamii zingine wako katika mpangilio wa kijipanga. Na baadaye tukakongamana na wale viongozi, tukaanza mikakati ya kuona ni namna gani iwapo nitashika hatamu ya serikali na Mwenyezi Mungu atanijalia, nitaweza kufaidi jamii ambayo iko hapa maeneo ya Milalulu. Kwanza kabisa ni kwamba manifesto yangu watu wa Milalulu wameisikia. Makere hamkusikia? Hamkuongea bado. Makere hamkusikia? Mulisikia. Nilianza Galamani nikamalizia Roka. Ni Nyangwani tusikuenda. Tulienda Bohoni, tulienda Laini, tulikuwa Makere, tulikuwa Daku, tulikuwa Amani, tulikuwa Dafoma, tulikuwa Kumbi, tulikuwa Roka, tukiuza sera. Kuna sera ya jumla ya kwamba Wanatana River katika serikali yangu wako na nafasi. Nafasi ya kwanza, kugatua rasilimali iweze kushuka chini, na tukasema inshallah kwa majaliwa Mwenyezi Mungu kila wodi itaweza kupewa pesa isiyopungua shilingi milioni 100 kama CDF tutakaoita Ward Development Fund, kuweza kuinua maeneo ya wodi ili usawa uweze kupatikana. Tukataja mambo ya kuinua kilimo, tukataja mambo ya kuwezesha wananchi waweze kupata maji masafi, tukaweka katika manifesto mambo ya afya, kupatia bima wazee na walemavu, na pia kuhakikisha zahanati zetu tumeziongeza, madawa tumeziweka, na wale wafanyakazi katika health sector pia tumeweza kuwalipa marudufu ili waweze kuwajibika. Tukataja na mambo ya kilimo, kuwasaidia mashamba, kuwalimia, kuwasaidia na mbegu, kuwasaidia na mbolea, misimu mmoja, misimu zingine wananchi waweze kujisimamia. Na haya mambo ni mambo yanawezekana. Tukataja mambo ya kuongeza pesa za basari, tukataja na Inuka Fund. Mimi naambiwa jana, lini jana, dada wa pili Mheshimiwa Meja Godana amewaachilia maofisa wake kwenda kutembelea maduka Hola, Laza na Gerseni, kuwauliza watu wenye biashara kama wangetaka kupewa madeni mkopo na serikali wangepewa shilingi ngapi na biashara zao zinafanya namna gani. Miaka 5 imebaki siku chini ya 6 tuende uchaguzi. Umekumbuka ya kwamba wanabiashara na Wanatana River wanafaa kupewa mkopo leo. Wanafaa kupewa mkopo lini? Leo. Miaka mingapi? 5. Viongozi wabaya washindwe. Wafanywe nini? Washindwe kama mapepo mabaya. Lakini matumaini muwe nayo, tukasema Inuka Fund tutainua, tutawekeza shilingi milioni 200 kama inavyosema sheria hiyo, kwa mujibu wa sheria uliopitishwa na kaunti, na tuwawezeshe wakulima, wafanyabiashara, hasa kina mama na vijana waweze kupata mkopo bila ya riba, afueni miezi 6 ya kwanza, malipo kwa miaka 2. Haya ndio yale tumeweka katika manifesto yetu general, yaweze kusaidia mwana Tana River. Lakini wana Milalulu viongozi wakaja wakasema wangetaka iwapo watasupport Dr. Nuh kupata kiti cha ugavana, waweze kujua katika maeneo yao mambo gani yataangaliwa kisahihi. Na katika mikataba hii ambayo tumeandikishiana mbele ya wakili, lakini pia mbele yake kuna Mungu. Kuna nani? Lakini wananchi siku hizi wamehadaiwa kwa muda mrefu, tukasema afadhali kusiwe ya kwamba Dr. Nuh alisema hakusema. Viongozi wa Milalulu wawe na hiyo mikataba, kopi zao, ya kwamba iwapo nitachaguliwa, ya kwamba haya ndiyo yale mambo ambayo yanaongoja jamii ya Milalulu. Mheshimiwa Hussein Dado, Dado wa kwanza, hata jana alisema ya kwamba Dr. Nuh anatembea akipeana nafasi za mawaziri ambazo zimezidi zile nafasi ambazo zimewekwa katika kaunti. Nimweleze tu ya kwamba wakati hiyo sheria katiba ikipitishwa, nilipitisha mimi. Wakati zile sheria za kusaidia katiba zikipitishwa, nilizipitisha mimi. Na hakuna aliyekuwa na amendments nyingi katika County Governments Act, Elections Act, Political Parties Act, zile sheria Public Finance Management Act kuliko Dr. Nuh Nassir katika lile bunge. Alisimamia hizo sheria, anazielewa. Wakati huo mwenzangu alikuwa amekosa kazi ya ambassador, alirudi nyumbani, alikuwa nyumbani akiangalia kwa TV. Kwa hivyo sheria hii tunaielewa kabisa. Na kusema ya kwamba nafasi ya mawaziri, ma chief officers na directors ni kitu kidogo sana katika utendakazi kwa umma. Wakiandikwa mawaziri wawili, wamefaidika Milalulu yote? Nauliza, wamefaidika Milalulu yote? Mlikuwa tayari na machief officers wangapi? Wawili, sio? Mweka hazina ambaye ni PS ya Treasury katika kaunti ya Meja Godana, hii dada ya pili ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni nani? Hero ni nani? Milalulu. Milalulu mlifaidika? Kwa hivyo mambo ya mikataba si mambo ya mawaziri, mambo ya mikataba si mambo ya hiyo. Mimi nasema ni kama 10% katika mambo ya maagano yetu na jamii ya Milalulu. Kuna points zaidi ya 21 ambayo tumeelewana na jamii ya Milalulu, lakini hiyo ni siri baina yetu na jamii ya Milalulu, si ya dunia kujua. Lakini kwa vile nyinyi wengine mmeulizia, hatutaki wengine waje wakoroge kikao. Muhimu ilikuwa ni kwamba hili document tukiliwacha na viongozi wenu, nyinyi kama jamii ya Milalulu na viongozi wenu mwende mkae chini. Kama hiyo mikataba inawafaa, mumpigie kura Dr. Nuh. Kama hiyo mikataba haistahili, mumpatie mwingine ambaye atawasaidia. Sijui kama imeeleweka. Imeeleweka ya kwamba mikataba hii siendi nayo mimi, naenda na kopi yangu, kopi ibaki na Gasa, imesainiwa na mzee mmoja kutoka Gasa. Kopi ibaki na vijana, imesainiwa na chairman ya vijana wote Milalulu. Kopi ibaki na secretary wa wasomi. Kwa hivyo muwe na kopi zenu tatu, sisi tubaki na mbili. Baada ya kila miaka moja tuje tuichakure ile mikataba, tuone ni gani imefanyika, ni gani haijafanyika. Kama ni Disemba, kama ni Juni, kama ni Ramadhani, tushike sisi tarehe tujue ni mambo gani yameweza kukamilika. Lakini kuwatuliza roho pasi na yale nafasi tumesema tutawapatia jamii za Milalulu ambazo ni siri zenu, iwe ni mawaziri, iwe ni chief officers, iwe ni directors. Hizo nimesema mimi ni nafasi ndogo sana katika ile utendakazi ambayo tumeelewa. Kati ya yale mambo ambayo tumeagana pasi na hizo nafasi katika serikali ni kwamba kutakuwa na funding ambayo itaenda kwa irrigation schemes, mini irrigation schemes katika sehemu ya Milalulu. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni adjudication ya ardhi ya Milalulu, muweze kupata title deed, kama ni block title deed ama ni title deed za group za Milalulu. Jambo la tatu ni sponsorship kwa watoto waweze kusoma kutoka vocational training colleges na kwenda juu, wasiopungua 30 kila mwaka, itaweze kwenda hata 100. Kuna construction na kujenga ya vocational training center, kama watoto wenu watazidi idadi ya 100 kuenda kwa VCT, muweze kujengewa college yenu hapa. Kuna jambo la kujenga construction ya facility ya afya katika location ya Milalulu na kuexpand ile ambayo iko Makere. Kuna construction ya ECD centers katika zile shule ambazo ziko Milalulu hazijafanyiwa.
Kuna kusupport cooperatives katika eneo ya Milalulu ikiwemo ile ya Makere Gorei Society. Kuna mambo ya kuangalia walemavu, kuhakikisha walemavu katika maeneo ya Milalulu wamejumuishwa katika utendakazi wa serikali. Kuna establishment ya market center, iwe iko Laza Hola itawafaidi, ama tushauriane ije iwekwe Milalulu, lakini tujue ya kwamba mtapata soko ya kupeleka bidhaa zenu. Kuna provision ya agricultural na veterinary extension services. Kuna kulobi serikali ya kitaifa ili kuweza kupatikana police post. Hiyo sio kazi ya gavana, lakini nimeambiwa ni lobby, nisaidiane na viongozi kuweka police post ikiwezekana katika maeneo ambayo huwa mnavamiwa kila wakati na wengine, ikiwemo maeneo ya Nyangwani, na kuweza kuwaongeza wale KPR ambao wako katika sehemu yenu, na kuweza kubuni maelewano mazuri na mikakati ya kuweza kujadiliana na jamii ile ambayo wanaita public participatory leadership baina ya serikali yangu na viongozi wa jamii ya Milalulu. Hayo ndio yale mambo yako katika mikataba pasi na zile nafasi za kiserikali ambao mtaenda kusomewa na vijana wenu ambao mko nayo kama nafasi katika serikali ya Dr. Nuh. Niwaulize Milalulu, inshallah mumeridhika? Hamujaongea bado. Milalulu mumeridhika? Tuonyeshe kwa ishara ya mikono wale Milalulu mnasema mumeridhika na haya maneno. Asanteni, Mungu awabariki. Aje hapa mbele mzee wa Gasa ambaye amesaini kwa niaba ya Gasa, nimpe document moja. Mzee Abdi kuja hapa, mzee Babisan kuja hapa mbele, Deputy Governor kuja hapa mbele. Bismillah. Mimi niwaambie ya kwamba kuna viongozi ambao wanakataa kuchukua majukumu na kuchukua ahadi. Dr. Nuh, kwa wale ambao wanawajua, ni mtu ambaye akichukua ahadi anatekeleza. Wale ambao wananijua, na ni kwamba ni mgumu sana kuchukua ahadi kutoka mwanzo. Watawaambia hawa viongozi wa Milalulu, kufikia hapa tumevutana sana. Kuna mambo hata ikabidi tuzitoe, tukasema gharama ya serikali kwa sasa bado haitawezekana kupatikana. Si kusema ya kwamba Milalulu watakayopata ni yale yako katika haya maandiko peke yake. Haya ni yale ya lazima inshallah, lakini kuna yale yatakuwa juu ya haya ambaye pia bado mtapata kutoka serikali kama mgao wenu. Lakini nikasema kwa wale ambao kazi yao ni kueneza uvumi ya kwamba Dr. Nuh anazichukua ahadi ambazo ni za uongo. Leo tumeanza na jamii ya Wailwana, tumesainiana mikataba na jamii ya Wailwana wakiwa viongozi wao wote wako na Gasa katika nafasi za serikali na pia utendakazi. Tumemaliza kule Shikadabu, tumekuja hapa Makere leo tunasainiana na jamii ya Milalulu kuwatangazia ya kwamba kesho tunasainiana na sekta ya bodaboda ndani ya Laza. Ndani ya wapi? Ndani ya Laza, viongozi wa bodaboda na bodaboda sekta. Ikifika masaa ya jioni tutaenda kule Kinakombani, na masaa ya alasiri magharibi tutamalizia kule kunaitwa Kulesa, kusainiana na jamii ya Kulesa. Sawa sawa. Ahadi zetu ni za ukweli, tukizichukua tumezipima na tumejua serikali ina msaada wa kutosha na rasilimali ya kuweza kuyakidhi mahitaji haya ya kiserikali kwa wananchi. Yetu ni kusema wale viongozi huwa wanakuja, hawakuji kuuza sera, wanakuja kuwauzia woga na kuwaambia Dr. Nuh atachukua ardhi yenu. Dr. Nuh amekuwa kiongozi kwa miaka 10 katika serikali ya Tana River. Tano ya kwanza alikuwa ni mbunge, tano ya pili alikuwa ni spika wa Tana River, na katika hatamu hiyo alikuwa ni chairman ya maspika 47 za kaunti 47 na MCS 2200 kutoka maeneo 47 za kaunti za Kenya.
Mshasikia kuna ploti moja Dr. Nuh aliiba? Hamjasema, mumeshasikia hata ploti moja ya wizi Dr. Nuh amechukua? Mumeshasikia ufisadi wowote Dr. Nuh anashutumiwa kuwa nayo? Wengine kesi yao ya magari, ya mabriji za ngao na kipao na oda, ya mapikipiki ya milioni 1, makesi tele chungu zima ziko kule mbele. Tukichukua ahadi sisi ni ahadi ya lillahi yetu. Ya pili ni kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kutekeleza hiyo ahadi. Na mbele yenu wananchi, mtuombee. Stakabadhi ya kwanza inaenda kwa mzee wa Gasa. Asante sana mzee wetu. Ya pili iende kwa chama ya vijana. Kuja hapa mbele. Bismillah, Zaid kijana wetu. Haya, shika kwa niaba ya vijana. Moja kwa wasomi. Bismillah. Haya, ndio hiyo. Na moja imebaki na serikali yangu. Wasimame tu, simame tu. Simama tu hapo baba. Simama tu. Milalulo kuridhika. Mmeridhika? Hapa ishara ya mkono inshallah. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, unaweza kaa chini. Unaweza kaa chini. Kwa hivyo tunataka kumalizia. Nitamwita mzee kutoka jamii ya Wailwana, Mzee Abdi, dakika moja moja. Tufungiwe na mzee kutoka jamii ya Kipokomo, alafu tutampa Rashid atuitie ustadi wetu mwingine Rashid aje atuombee tufunge kikao cha leo inshallah taala. Mzee Babisan, dakika moja tafadhali, wasalimie wananchi.
Asante mheshimiwa. Malalulo, hamjambo? Hamjambo. Nafikiri nilikuwa mstari wa mbele kuunda serikali ya Chanamaro, wale wakulima, tukitarajia tutasaidika, hatukusaidika. Tunashukuru leo kwa kutunga mkono na kusaini mikataba kwa hii serikali ambayo itakuwa na Dr. Nuh. Alafu ninamhakikishia mimi na mzee Koplo Abdi ambaye yeye ndio baba ya gavana na mimi nikiwa baba deputy governor, tutahakikisha hakuna ukabila, kila kitu itaenda sawa. Na kuanzia saa hii kwenda mbele, mambo ya ukabila Tana River tumeyavunja. Kuanzia saa hii kwenda mbele, hata Daktari Nuh na kuelezea, tutaangalia sera za mtu, sio kwenda kutia fitina na uoga. Asante.
Salamu alaikum. Habari yenu? Yetu tunataka tuendeshe umoja wetu na tupige kura kwa haki. Sisi tumekubali kujitolea tuzike kitu inaitwa ukabila Tana River. Tuendeshe maendeleo peke yake, na kama kitatokea kasoro yoyote, tuitane, tukae gasa hii tutatue kwa kile itatokea. Nadhani Dr. Tu wakati mtahitaji Malalulu daktari akuja hapa kupitia kwa wazee wenu, atakuja hapa gasa hii. Kama kuna kasoro mtaona, mfanye hesabu na nyinyi, tumaliziania hapa kwa hapa, sawa? Asanteni.
Haya mzee wetu.
Salamu alaikum. Mimi mwenyewe Alhaji Awadhi Guyo ninamfahamu Dr. Nuhu toka alipokuwa mtoto pande hizo za Bura za Jilotabdo. Kwa hivyo ninamfahamu zaidi wakati ule ambao sisi tunasema kizukana mwenye, sivyo tanena jabyavyo hakwamba kizukana mwenye, kwani habikie mana mwenye asupokomo hakwamba kizuka na mwenye, kwani habikie mana mwenye.
Ekizukana mwenye na kemana mwenye ekijura ni kivi nekemana mwenye. Kwa hivyo watu wawili, Hussein Dado alikaa miaka yake yote ikamalizika, Milalulu kupata kitu vijeywe rukangileywe mundura kabisa yababo nino hapo habarikie nikizukana mwe na mwenye licha asukupata Milalulu hata ndura wenyewe hakupata. Sema pesa yao ye ndura yekuvina abano yahaligwa kunye benki yano te basi haligwa ikuzwa wano. Mambo ya ndurani tunajua, basi zima kaimilana mapesa yao ya wano hawazina nao kama. Kwa hivyo mimi kusema kweli nilikuja, mimi siji mikutanoni ya siasa, mimi ni alhaji, kazi yangu ni dawa, lakini nimekuja leo kwa ajili mambo madhulumu yemi Milalulu vihamata, lazima upate mambo bana wenu wapate kufaulu. Ndio maana huja huende mkataba uno ili wana wetu wapate kitu na wao wapate kuwa na hali ambayo kwamba ni njure na mtu ambaye kwamba wakotaje wale kusimama ambaye kwamba aweza kuendelea mambo hayo ni Dr. Nuh. Simwone ni mchuchu yuno, simwone ni mchuchu, ni munene sana, ni mkulu sana moyo wako yuno. Kwa hivyo mimi ni hayo tu, wazee wa Milalulu wanasema tuje tuku hakupifani maji ndio vinovi.
Asante sana. Nimwalike mzee kutoka jamii ya Munyoyaya. Haya mzee, kuja kuja mzee aongee kwa niaba ya.
Salamu alaikum. Mimi naitwa Abdullahi Kode Nyato, ni mmoja natoka kutoka Madogo, na wakati nakuja hapa nimekuja kuungana na nyinyi, sio ati nyinyi mnasema ni mkataba yetu pekee. Tuko zote pamoja kwa serikali. Kwa hivyo msituchukulie ama sisi tumewachwa nje ama nyinyi mliwachwa kando. Kwa hivyo tuko pamoja, tujenge serikali mpya, na sina maneno mengi, asanteni.
Asante. Nataka ile kamati ya Tanabara, njoni hapa mbele. Njoni hapa mbele. Haya, kamati ya kutoka Tanabara. Haya, njoni njoni wazee wa Tanabara. Haraka haraka tafadhali. Alafu kamati yangu iwe tayari hapa tafadhali. Ile Central Committee ya njoni njoni hapa. Haya haya haya, njoni njoni hapa, njoni hapa, njoni hapa. Nani ataongea kwa niaba yenu wakulima? Hawa ni wakulima kutoka Bura Irrigation Scheme. Haya, wasalimie dakika 2.
Wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Kwa majina mimi naitwa Wellington Kalo na wengi wenu wananifahamu. Miaka ile ya zamani nilifanya hapo hospitali na mimi ni mkulima hapa Bura. Sisi kama wakulima wa Bura tumeamua tumpeleke Dr. Nuhu awe gavana wetu, tuungao tuone ikiwa tutapata mafanikio. Kwa miaka 10 ambayo imepita, amesema Hussein Dado wa kwanza na Dado wa pili. Sisi watu wa Bura hatujaona matunda ya ugatuzi. Nyinyi wengi mnafika Bura, mnaona serikali itujengea soko, na soko hiyo tangu miaka 10 imekwisha, haijafunguliwa, imebomolewa, hatuna mahali ya kuuza kitu. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Dr. Nuhu ikiingia, mtusaidie hiyo soko ifunguliwe.
Asante sana. Chairman wa zamani ya wakulima, uongee kwa niaba ya walemavu na pia wakulima. Uko na kofia mbili.
Mheshimiwa, wazee wa Malelulu wa mama, mjambo? Wengi nafikiri mnanijua, nilikuwa mwenyekiti wa Bura Irrigation Scheme na ninajuana na viongozi wenu wale wa cooperative sana. Kwa hayo mimi ningetaka tumsapoti Nuhu kwa mambo mawili matatu. Huyu jamaa si mpole, ni mkali wakati anafuata haki, ni mkali wakati anataka haki itendeke. Na huyu mtu si mwoga pia. Ningewaambieni hakuna mahali ameshikwa na ukasfa ya wizi ya nini. Ningeomba hata miungo miwili, amekuwa gavana, amekuwa mbunge na tena amekuwa spika wa bunge la ya kwanza. Ningeomba tu wa Malulu, wa mama wa Malulu oye, tafadhalini, tafadhalini. Huyu jamaa naona kama ni mtu wa vitendo, amekuja na wakili kusaini hizo vitu, na wakili si mdogo, mtu amesoma na amehakikisha kile kimeandikwa ndani kitafuatwa. Kwa hayo machache, na waombeni kura, tufanye nini? Tumpeni, tumpeni, tuonyeshe mkono, tuonyeshe na mkono.
Asanteni, mwaweza kwenda. Mimi tangu nianze msafara huu kuna kamati nilikuwa nafanya nao kazi, nataka waje hapa mbele wakiongozwa na chairman wao Shadrack Kilbaye Kesha na ile timu yote ambayo mmefanikisha safari hii ndefu. Njooni hapa mbele tafadhali. Kamati ya mchanganyiko maalum, msimame mpaka muende sako hivi, haina shida. Kuna wale walikuwa wanasema Dr. Nuhu ni mtu mkabila. Sawa sawa. Mtu mkabila anaweza pendwa na watu tofauti namna hii, na vijana wasomi wa boda boda. Kuna yale mambo, sio? Waanze tu na hapa, unajiintroduce jina na mahali unatoka, sio? Haya.
Salamu alaikum. Mimi majina naitwa Iribai Mairisi kutoka Majengo Kinakomba.
Kwa majina naitwa Mohamed Bamaro Balan, sekretari wa vijana wa Uhuru Milalu mzima.
Asante.
Kwa majina naitwa Fatuma Adriza kutoka Galamani. Kwa majina naitwa Hawa Adamu Bahola kutoka Galamani, kamati ya Dr. Nuhu. Kwa majina naitwa Amina S. Barakati kutoka Galamani.
Kwa jina naitwa Ali Kopa Maftaha kutoka Amani.
Kwa majina naitwa Marisimba kutoka Laini.
Kwa majina naitwa Masangi wako kutoka Galamani. Kwa jina inaitwa Omar wako kutoka Huruma.
Kwa majina naitwa Ustadhi Awadhi Komora, Ustadhi Mbalulu. Kwa majina naitwa Shafi Awadhi kutoka Booni.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hussein Sheikh kutoka Kinakombani.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Ramadhan Chiro kutoka Booni.
Assalamu alaikum. Bakari Wacho kutoka Kinakomba.
Assalamu alaikum. Hamza Doyo kutoka Booni.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Omar Kidanga kutoka Mkinduni, chama ni Piso.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hassan Jinere, Youth Commander wa Tana Delta.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Taksani Omar kutoka Kipini.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Jilo Bonaya kutoka Holland. Laza.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Makeshi Goyo. Lenda.
Assalamu alaikum. Majina naitwa Aldina Hero Garugalo kutoka O Team Daktari.
Salamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Digidigi kutoka Hola, Team Doctor.
Asalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Rashid James, bwana makatiba kutoka Hola.
Mwamacho Alhaji Awadhi Guyo toka Laini.
Assalamu alaikum. Rashid Kofa kutoka Kumbi.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Rashid Branch kutoka Kipini.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Zedi Kofa, natoka hapa Makere.
Assalamu alaikum.
Salam.
Kwa majina naitwa Engineer Saidi Balozi kutoka Ndura, Team Doctor.
Assalamu alaikum.
Salam.
Kwa majina naitwa Salim Athman, Youth Leader Kilelengwani Sublocation.
Assalamu alaikum. Kwa majina ni Zaidi Mgawa Maro kutoka Makere Location. Team Doctor, Chairman Mlalulu Youth.
Asanteni chama, njoo hapa. Naona timu bado iko kubwa. Tuzidi introduction kama tusimamishe hapo. Waone sio? Inueni mikono tu wale timu ambao wako hapo kama kamati. Haya, asanteni. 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 Nataka tu kumkaribisha chairman wa hiyo timu kubwa mmeiona, ambaye anaongoza hiyo gwaride. Salimiana dakika 2 3.
Milalu Mlongoro. Hapa moja. Hapa moja. Tarehe 9. Tarehe 9. Aya, usakudamana hadamana ni macho sio? Aya, shukran. Tarehe 9 kura kwa Dr. Nuh Nassir.
Haya, alafu mwisho kidogo. Alafu mwisho pesa imekuja eh? Tutawaachilia mwende mchukue pesa. Kwa hivyo tumalizie hapo inshallah taala kwa kikao ya leo. Umeona vile mambo iko, tutaweza kushika usukani wa serikali hii inshallah baada ya tarehe 9, ndio mambo yaweze kwenda sawa inshallah taala. Tutamwita Ustadh Rashid aje atuombee. Kwanza kabisa kuna timu sija introduce hapa, ile timu ya kutoka Maranchini. Timu ya kutoka Maranchini hapa tafadhali. Wameondoka eh? Washaongea sio? Haya, Ustadh tufungie kwa dua inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin. Allahumma lakal hamdu fil ula wal akhirati ya ahad as-samad. Allahumma rabbana waffiqna fima tuhibbu wa tardahu ya rabbal alamin. Rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf. Bifadlika ya latif برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اهدنا الى صراطك المستقيم يا رب العالمين. اللهم اغثنا يا مقيت، وانصرنا يا ناصر، وارحمنا يا ارحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Protocol kwa sababu watu Anaja kwenda na miji.
Kaleni pesa
Tuanzie wale wa mbali.
ya mapesa ure kude kale.
Ule punda tumia mpaka asubuhi. Waelezee hiyo hivyo.